Mtazamaji wa Wisports Updates, tunakukaribisha tena ikiwa ni muda na wasaa mwingine tena tumepata fursa kumtembelea GB 64. Mtaani kwake wenyewe anapenda kumuita teacher. Ni mwalimu wa mambo mengi sana, anatoa elimu nyingi ambazo pengine wewe unazifahamu kupitia Wisports TV, na katika updates ambazo alitupa kabla ya mchezo wa Simba na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa ni ule unajimu ambao elimu hadimu zaidi kupatikana kwa watu wengi, na miongoni mwa comment nyingi zimekuwa zikiulizia kwamba vipi Mwamba alitabili, lakini mbona hatujamuona tena? Tumepata nafasi ya kumtembelea na kupata kusikia bana, mara baada ya kipigo hali yake ilikuwa vipi. Kaka GB 64, habari yako?
Bwana, tunashukuru Mungu. Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Umekucha salama?
Kumekucha salama.
Tumekutafuta kadri tuwezavyo, lakini jitihada zetu hazikuzaa matunda. Wapi ulijifichia kaka?
Mimi sikujificha, ila nilikuwa kwenye vyombo vya habari vingine, nilikuwa niko busy sana na maswali ni hayo hayo wengi wanaouliza, lakini inaonekana wanaouliza maswali na inawezekana hata chuoni hawakukaa. Kwa sababu kwa kawaida, hembu ile nani iangalie ile mechi imechezwa muda gani? Mechi imeanza saa 11, sawa eh? Imekuja kipindi cha kwanza kimeisha saa 12 kasoro dakika kama 4 kutokana na dakika za nyongeza. Ehe. Kwa hiyo kipindi cha pili ukichukua na dakika 15, sawa za mapumziko, ina maana mechi ilikuja kuanza saa 12 na dakika 8 mpaka na dakika 10. Na kisheria kina gym, sawa, au Kiislamu, sisi Waislamu siku yetu huwa inabadilika saa 12 pindi inapoingia magharibi. Kwa hiyo ina maana mechi imechezwa katika tarehe 2 katika siku 2. Mechi imechezwa tarehe 5 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kimechezwa tarehe 6. Kwa hiyo hiyo iko wazi kwa mtu yoyote aliyokaa chuoni, mwanazuoni wa aina yoyote aliyesoma juzuu 30 anafahamu hilo. Kwa hiyo imechezwa katika tarehe 2, yani tarehe 5 kipindi cha kwanza, ambapo mechi imeishia sare. Sawa, Simba kapata goli 1, Yanga kapata goli 1. Kipindi cha pili kimeanza saa 12 na dakika 10, ina maana kimechezwa tarehe 6. Sawa, kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kwamba siku inabadilika saa 12 kamili. Kwa hiyo tayari siku ilikuwa ishabadilika, ile ni tarehe nyingine mpya, ni tarehe 6. Na ndo Yanga hapa alipopata nini matokeo. Ukija katika masuala ya nyota, sawa, tarehe ya Simba ilikuwa tarehe 5. Yanga ana 40, Simba ana 41. Ukijumlisha kwa Simba unapata 46, ukijumlisha kwa Yanga unapata witili 45 kwa kipindi cha kwanza, ambao matokeo Simba kapata goli 1, Yanga kapata goli 1. Lakini ukija kwa kipindi cha pili, ina maana tayari ni tarehe 6. Ukijumlisha kwa Yanga unapata 46, ukijumlisha kwa Simba unapata 40 ngapi? 47. Kwa hiyo Simba ana witili, Yanga ana nini? Yanga ana shufa. Kwa hiyo moja kwa moja kipindi cha pili kimembeba Yanga, Yanga amepata matokeo. Sasa anaebisha yeye, anitafute kwa wakati yangu, namba yangu anayo, nishaitoa mitandaoni ili apewe elimu zaidi, lakini elimu ndio iko hivyo. Katika swala la unajimu, no doubt, wala haikuongopa, na siku ya Kiislamu inabadilika saa 12. Kwa hiyo mechi kipindi cha pili kimeanza saa 12 na dakika 10. Kwa hiyo ile ni siku ya pili, ni tarehe 6 na tarehe ni tarehe 6 na siku ni ya Jumatatu. Kwa hiyo sio Jumapili tena. Mimi yangu ndo hayo.
Naomba nikunukuu kidogo kabla hujatoka kwenye elimu ya unajimu hapo. Kama sikunukuu vibaya, uliniambia kwamba pale adhana inapotoka ina maana siku inakuwa imebadilika, na ukasema kwamba saa 1 mechi ikichezwa saa 1 tayari siku itakuwa imeshapinduka. Lakini leo umefanya maboresho ya kuishusha mpaka saa 12. Sasa sijui kama mimi nitakuwa sahihi au pengine ulikosea katika kile ulichokizungumza awali.
Labda maybe nilikosea, lakini azana kisheria nchi nyingi zinapigwaga saa 12, saa 12 na dakika 5. Lakini swala la kuongezwa ili watu wengi huwa wanaangalia jua. Sawa, ukali wa jua ndio unakuta anafanya nini. Kwa hiyo masogezo ya sala, sala haikatazwi kusogeza, hata sala saa 2 inaweza ikapigwa azana hata saa 2 kamili, lakini kisheria azana inatakiwa sala ya Isha ipigwe saa 12, saa 2 kasoro, watu wasali kuanzia pale inapopigwa azana ndani ya dakika 15 pale sala iwe inafanya nini? Iwe inanadiwa, watu wanafanya nini? Wanasali. Kwa hiyo lakini kisheria ni saa 12 tayari magharibi ishafanya nini? Ishaingia. Tunaangalia kwenye kuingia kwa magharibi, hatuangalia azana.
Golini Aishi Manula kwenye kikosi cha kwanza, ulipomuona akianza ulipata wasiwasi wowote?
Hili mimi nilipata wasiwasi mkubwa kwa sababu katika kanuni za mpira, mimi nimecheza mpira. Katika kanuni za mpira haiwezekani hata siku moja mchezaji ili acheze mechi kubwa lazima awe na game fitness. Sawa eh? Manula kama walikuwa wanataka kumtumia, sawa eh? Walitakiwa wamwanzishe kama mechi na nani? Na EF, mechi ndogo ndogo, lakini sio mechi kubwa kama ya dabi. Mechi ya dabi ina tension kubwa kwa sababu mechi ya dabi ni mechi ambayo inaharibu dakika 5 za dabi Zinaweza zikatengeneza maisha ya mchezaji na zinaweza zikaharibu maisha ya nini ya mchezaji. Kuna wachezaji wengi washapoteza maisha kwa sababu ya dabi. Sawa, unapomzungumzia Juma Shabani na unapozungumzia mtu kama Yannick Bangala, ni wachezaji ambao maisha yao yameharibika kutokana na nini? Kutokana na dabi. Kwa sababu watu wamesahau mazuri yote waliofanya. Unapozungumzia Yanga kufika fainali, lazima uzungumzie mchango wa nani? Wa Juma Shabani, ndio aliyefunga goli kule. Lakini watu wamesamehe ile, wamekuja kuangalia nini? Mechi ya dabi. Sawa, kama alisababisha matatizo fulani wakawatia kwenye kashfa. Yannick Bangala ni MVP wa msimu wa kwanza, Yanga anachukua ubingwa, amesababisha timu imalize na goli 8. Lakini maisha yake yameharibika kutokana na dabi ile ya 2-2. Kwa sababu wenzetu hao wakifungwa goli nyingi huwa mara nyingi wanakimbilia kwa wachezaji. Lakini sisi kama Simba huwa tukishafungwa kama hivi, maisha yanaendelea tu. Hata Manula huwezi ukamlaumu, huwezi ukalaumu mchezaji wa aina yoyote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo maisha ya mchezaji yanaharibika kutokana na mechi ya dabi, na maisha ya mchezaji yanatengeneza kutokana na dabi. Mtu kama Mayele, wakati msimu wa kwanza wanasajiliwa Mayele sawa na Makambo, Yanga tegemeo lao lilikuwa ni Makambo. Watu wa Yanga wote walikuwa wanafanya hivi kuwajaza. Hata mechi ya Mwananchi umeona mechi ya kwanza Makambo anaanza. Alianza Makambo, Mayele kaanza wapi nje? Kumbe dhahabu imekaa nje, wao hawajui. Lakini mwisho wa siku sawa, mechi ya dabi anakuja kuanza Mayele moja kwa moja. Mayele anafanya nini? Anakuja kufunga goli la dabi. Ndio lipotengeneza maisha ya nani? Ya Mayele. Ndani ya dakika 5 Mayele maisha yake yakawa yamejitengeneza, na ndani ya dakika 5 maisha ya nani? Ya Makambo yakawa yamefanya nini? Yameharibika. Watu wakasahau tena kama Makambo ndio tegemeo lao. Tegemeo lao sasa likahamia kwa nani? Kwa Mayele. Watu wakaanza kugonga kwenye mkono, anatetema. Kwa hiyo umeona maisha yake yametengenezwa na nini? Na dabi. Kibu Denis vile vile unamuona sawa, maisha yake yametengenezwa na dabi. Umeelewa bwana? Ingawa kuna samu kuna baadhi ya mechi zimemtengeneza, lakini jina la Kibu limekuwa kubwa kutokana na dabi. Kawafunga kwenye dabi ya kwanza na kawafunga juzi. Umeelewa? Ingawa timu imepotea, lakini Kibu ameonyesha kiwango cha juu na ameonyesha yeye ni mchezaji ambaye alioshindikana na mabeki wa nini wa Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wengi kina Balama Mapinduzi, Faisal, wote wametengenezwa na nini? Wametengenezwa na dabi. Lakini mwisho wa siku huwa unasaulika tu kwa kufanya kosa hili kwenye dabi hiyo hiyo. Kwa hiyo all in all, mimi naona uongozi wa Simba pale umefanya nini? Umechemka. Mechi ilikuwa kubwa, utawala wa Simba umechemka kwa sababu wao kama viongozi walitakiwa wakae na mwalimu wao. Kama ni mimi sidhani kama Robertinho kweli atakuwa amehusika kwenye kumpanga Manula, kwa sababu Robertinho ni mwalimu ambaye ni professional na anajua taratibu za kimpira. Yule ni mkufunzi wa makocha. Kwa hiyo analijua hilo. Haiwezekani mchezaji akae miezi 7 nje alafu uje umchezeshe katika nini mechi kubwa kama ile. Inawezekana ikawa shinikizo kutoka kwa viongozi au shinikizo kutoka kwa nini kwa baadhi ya mashabiki, kitu kama hicho. Lakini all in all, sisi lawama zote tunamtupia yeye, kwa sababu yeye ndio alitakiwa aamue kwamba huyu sitaki. Ni afadhali ukafukuzwa kazi, umeelewa bwana, kuliko mtu kukuharibia kazi yako. Bora ubaki na CV yako, umeelewa? Kama yule mwalimu wa Singida kabaki na msimamo wake, unanipangiaje timu? Kacha timu kaondoka, umeelewa? Tena kaiacha timu kwenye kipindi kizuri, kashinda hapa 1-0 na Future, kaiacha timu wakati timu inaelekea kwenye mechi ya nini ya marudiano. Kwa hiyo mwalimu alitakiwa awe na msimamo, asifuate misimamo ya mashabiki wala asifuate misimamo ya nini ya viongozi. Viongozi wetu wa mpira wa Tanzania tunawajua, huwa wana mambo ya kuwapangia pangia nini makocha. Lakini kwa swala la kumwanzisha Manula, benchi la ufundi limeyumba, benchi la ufundi limeyumba.
Wasiwasi dhidi ya Ali Salim, alidaka Mkwakwani mechi ya Ngao ya Jamii na alifanya vizuri, alifanya savings za mikwaju ya penalty na ikampa klasi hiyo ya watu kumwamini kwamba sasa huyu ni mrithi mzuri wa Aishi Manula. Lakini kwenye dabi hii ni kama imeonekana hali fulani ya kutokumwamini tena Ali Salim. Tatizo lilikuwa wapi? Ali Salim amekosea wapi?
Ndio hichi tunachokizungumza ni miamko tu ya viongozi na benchi la ufundi. Inawezekana wakawa wamelishinikiza benchi la ufundi, lakini ukiangalia uhalisia mpaka sasa hivi tuseme yani golikipa bora pale Simba, kipa namba 1 ni Ali Salim. Kwa sababu Ali Salim kashacheza dabi 2. Umeelewa? Hajaruhusu goli. Umeelewa? Kacheza dabi ya 2-2 hajaruhusu goli. Kacheza dabi ya nani ya ile Mkwakwani hajaruhusu nini? Hajaruhusu goli. Kacheza mechi na Wydad hapa, mechi kubwa, timu namba 2 barani Afrika kwenye mechi ya robo finali, bingwa mtetezi msimu wa mwaka jana hajaruhusu goli. Unaona, kaenda kule ndo karuhusu goli moja. Umeelewa? Tukarudi hapa tena tumecheza na National mechi zote mbili. Kacheza kwa kiwango kikubwa Ali Salim. Timu mpaka inatolewa kwa sheria, kwa kanuni. Sawa, na timu kubwa namba 1 barani Afrika, bingwa mtetezi. Umeelewa? Kakutana na mafuadi wakubwa, mafuadi ambao wanajiandaa kwenda kuikabili beki ya nini? Ya Man City kwenye klabu bingwa wa dunia. Lakini amecheza kwa ubora mkubwa. Sasa shaka lilikuwa wapi? Yaani hapa mimi ndo ninashangaa saa benchi la ufundi la Simba ndo nalishangaa pamoja na uongozi. Umeelewa? Kwa sababu kikosi kile kilipangwa mapema.
Umeelewa bwana? Kilipangwa mapema. Sasa kama waliliona hili, kwa nini wasimite mwalimu wao wakashauriana naye? Umeelewa? Na kama mwalimu kasimama kwenye msimamo wake, lakini mimi sidhani kwa nini naye Robertinho akubali hichi kitu. Ni afadhali uharibu kazi. Umeelewa? Afadhali uvunjiwe mkataba kuliko kuharibu CV. Sasa angalia kama vile inawezekana hata hizi goli 5 Salimu angefungwa goli 2. Umeelewa bwana? Kwa sababu yani Manula unamuona kabisa yuko kwenye moment of playment. Sawa, because sawa he have no what? He have no nini? Game fitness. Amekaa out of pitch karibu takribani miezi ngapi? Miezi 6. Bora angekaa nje sawa, kwamba yuko benchi ana apangwi, lakini yuko fit. Lakini bado ametoka kwenye unfit, ametoka kwenye kufanyiwa upasuaji. Bora angepata jeraha la kawaida, upasuaji. Mtu anafanyiwa upasuaji afu leo unakuja anarudi kashaanza mazoezi. Yaani mazoezi ya wiki 2 tayari unakuja kumpa mechi kubwa kama dabi. Alafu wachezaji wenyewe anaocheza nao ni timu kubwa. Sawa, Yanga sasa hivi ni timu kubwa. Yaani huo ni uhalisia. Sema sisi hapa tunadharauliana, tunataniana, sawa utani utani, lakini Yanga wana wachezaji ambao wana uzoefu. Mwenyewe ukimchukulia kama mchezaji kama Aziz Ki, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga mipira ya mbali. Ana uwezo akipata mafaulu anapiga sawa vizuri. Unapozua kina Pacome Zouzoua wale bado, yani ingawa hawana experience kubwa kwenye mechi makubwa ya dabi hawajakutana nao, lakini kwa ligi yetu ya ndani hapo wana uzoefu mkubwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja uongozi pamoja na benchi la ufundi hawajatutendea haki. Ila kikubwa hii mechi hata performance ya wachezaji kipindi cha pili sijui imeshuka, imekuwa low. Sawa, sasa yani uongozi watakuwa ujitathmini, wajiulize, wakae na wachezaji wao wajiulize nini tatizo, yani kimetokea kitu gani mpaka watu wameshuka. Sawa eh? Mimi shaka langu lingine benchi la ufundi kwenye huyu mwalimu wa fitness. Sawa eh? Huenda nao vile vile kukawa kuna shaka mwalimu wa fitness. Kwa sababu yule Slane, yule Mtunisia, wachezaji walikuwa wako fiziki vizuri. Yaani wenzetu walichotuzidi sisi kipindi cha pili ni Yanga wametuzidi kwenye fiziki. Lakini kwenye ball talent wa Simba wana wachezaji wakubwa sana. Lakini kikubwa ni mwalimu wa fitness, mimi nina mashaka naye. Mimi naamini kama angekuwa ule Zlani, mwalimu wa fitness angekuwa yuko vizuri. Hata Umixon saizi akashauri kwenye ubora wake.